Mtazamaji wa Restoration Media popote pale ulipo, kwa majina yangu ninaitwa Bruno Nyauhele, na katika huduma yetu ya saa ya urejesho ni sasa, chini ya mchungaji Stanley Kiyeyeu, tuna safari nyingi sana za huduma. Tunatembea mbali sana, Mbeya, Dar es Salaam, tunatembea Iringa nzima, sasa tumeshasikika na tunaendelea kumtumikia Mungu. Lakini hapa tulipo hatupo Iringa, tupo Dodoma na tupo safarini, tunaelekea Moshi kwa ajili ya huduma. Lakini moja ya kazi na huduma za wachungaji ni pamoja na kuwaombea viongozi wa serikali. Lakini sasa tukaona si vema sana tukapita tu, ni vema hata tukamuona kiongozi mmoja wapo ambaye anaweza kawawakilisha viongozi wengine kwa ajili ya kuongea machache na pia kuzungumzia yale ambayo wanayafikiri kuyazungumzia katika maisha ya wananchi wanavyoishi kwa sasa. Lakini pia siasa na mambo ya Mungu, huwezi amini mtazamaji, ni mambo ambayo yanaenda pamoja. Huwezi kuacha serikali ukasema unaenda kwa Mungu, huwezi kuacha Mungu ukaenda ukasema unaacha serikali. Na tuseme tu kiukweli ni kwamba mtu anazaliwa na siasa toka tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo sasa, moja kwa moja hapa ni kulete tu, nipo na mchungaji Stanley Kiyeyeu ambaye yupo karibu kabisa na Mheshimiwa Mwamoto. Kwanza nimpe hongera Mheshimiwa Mwamoto, hongera sana kwa kazi.
Nashukuru sana.
Huyu ni Mheshimiwa mbunge Venance Mwamoto ambaye ni mbunge wa jimbo la Kilolo, kule Kilolo Dabaga kule unakusikia tunalima sana miti, lakini pia bonde la chini huku kuna Kilolo ya juu na Kilolo ya chini, ambapo Kilolo ya chini tunazungumzia kuanzia Ilula Ruambuyuni huko. Kuna mengi sana ameyafanya, lakini sasa kwa hapa kiukweli sitakuwa na mengi sana, ni maswali tu machache na mazungumzo machache na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa, labda ningependa tu nijue wewe unalizungumziaje swala la mahusiano kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali? Karibu sana.
Labda mimi niseme kimsingi serikali haina dini, lakini viongozi wote wana dini na watu wake, na serikali ndio sisi wenyewe, na tuwezi kuviachanisha kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, kwa sababu tumegawanya tu majukumu.
Na watu wake pia. Wow.
Jukumu la sisi viongozi wa serikali tunahangaika na miili ya watu, lakini wenzetu mnahangaika na roho za watu.
Ndio.
Kwa hiyo roho ikishakuwa imepata ina amani, mwili pia unapata amani.
Aha.
Na kwa hiyo huwezi kuvitenganisha, vinategemeana.
Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Na tukiombewa nchi inatulia, ikitulia sisi viongozi rahisi kuongoza watu waliotulia ambao hawana msongo na mzigo wa mawazo na dhambi zilizokithiri.
Ndio. Sawa kabisa. Tunashukuru sana kwa majibu mazuri. Na kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea labda kwenye siasa kwamba watu hawa hawafanyi kazi au maisha yamebana. Na tukiangalia kwenye Biblia, Biblia inasema asiyefanya kazi na asile, si ndio? Si ni Biblia, mchungaji atatuambia hapa kwamba Biblia inazungumza juu ya mtu ambaye anafanya kazi kwa ulegevu, si ndio?
Kweli, kweli.
Na Mungu anasema ya kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Na watu sasa hivi wanasema katika uongozi huu hali imekuwa ngumu, mheshimiwa amebana sana. Mheshimiwa Mwamoto, wewe unalizungumziaje hili?
Mimi niseme tu kinachotusumbua sisi wa Tanzania ni kuishi kwa mazoea, ndio kinachotusumbua.
Oh.
Lakini kinachoendelea sasa ndio mfumo ambao watu wote duniani, hata vitabu vimeeleza kwamba mtu atakula kutokana na jasho lake, atakula kutokana na mikono yake.
Vimeeleza.
Wale ambao hawana uwezo huo, basi wenyewe wataendelea kusaidiwa, na serikali hii inafanya, na ndio maana unakuta wazee, walemavu, serikali inawalipa sasa hivi, wanalipwa.
Ndio, ndio.
Hiyo yote ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu.
Ni kweli.
Mimi niseme tu kikubwa, kama tulivyosema, tuendelee kusali na kujua kwamba Mungu yupo na Mungu ana makusudi ya kila jambo ambalo lipo duniani, na hakika tutafika huko ambako tunafikiria.
Amen. Mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzoni, sio kwamba tumekuja kwa siasa, isipokuwa tunapita tunaenda kwenye mazingira ya huduma. Lakini sasa yawezekana mchungaji anakuwa na jambo la uswali la kuongea na mheshimiwa hapa, kwa sababu ndiye baba yetu ambaye ametuleta hapa. Nafikiri sasa nimlete tu moja kwa moja aweze kuzungumza kile ambacho anacho. Karibu sana.
Okay, nashukuru sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kipekee ambaye ametulinda kutoka Iringa mpaka tumefika Dodoma na hatimaye tukaona tuweze kufika. Mwamoto amekuwa ni rafiki na mimi napenda kukuita kama ni kiongozi Na sio tunapenda kumuita, ndivyo mimi namuona kwamba ni kiongozi ambaye Mungu amemuweka. Unajua tunapozungumzia uongozi, kwa nini labda nasema mimi naona kuwa Mungu amemuweka? Ni kwa sababu kwenye uongozi kuna nafasi tatu. Kuna nafasi ya kwanza, mtu anaweza akajiita mwenyewe. Manake akaingia hapo, akatamani kuingia kwenye nafasi fulani, akatamani kuitwa kiongozi kwa kutamani yeye, kwa maslahi yake yeye mwenyewe, au kwa sababu ameona mtu mwingine ni kiongozi naye akatamani, au kwa sababu ana maslahi, anatafuta maslahi fulani, kwa hiyo akaona labda kupitia uongozi anaweza kutimiza malengo yake, matakwa yake yeye. Hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili, kuna mtu kuwekwa kwenye uongozi akaitwa na watu. Kwa hiyo manake watu wanaweza wakamuita, Mungu hajahusika, lakini watu wakamtaka. Na kwenye Biblia tunajifunza Israeli, wana wa Israeli wakamtaka Sauli. Mungu hakutaka, lakini wao wakafanya nini? Wakamtaka, wakamuweka. Baadaye wakaja wakaanza kufanya nini? Kujuta. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio walimuita. Na tunajifunza Sauli hakwenda na Mungu kwa muda wa kutosha. Alimkosea Mungu, akawakosea na wana wa Israeli. Mungu alipomtuma kwamba aende akaangamize Amaleki, yeye akafika kule akaingiwa na tamaa, akaacha ndama. Na wakati Mungu alimwambia usitoke na chochote. Kwa hata leo tuna watu wa namna hii kwamba wakiitwa au lazima huwa wanaleta manunguniko, wanaleta manunguniko kwa watu waliowachagua, wanaleta manunguniko mpaka kwenye familia ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu ile mtu yani kile kitu sio special, sio asili yake. Lakini nafasi ya tatu mimi ndio naipa hiyo kwamba ni nafasi haswa, manake Mungu anaweka uongozi kwa mtu toka akiwa tumboni. Na hii tunajifunza, tunaona kwa Yeremia. Mungu anamwambia kabla haujatungwa mimba nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Anasema wewe utakuwa nabii wa mataifa, na anamwambia usiogope kupitia wewe. Kwa hiyo unajifunza kwamba kumbe Yeremia amezaliwa tayari Mungu alishaweka kuwa ni nani? Ni kiongozi.
Uongozi ndani yake.
Kwa hiyo unawezaje kupambanua nafasi hizi? Mtu mwenye uongozi wa kuzaliwa hachoki, halaumu mtu, hafanyi kwa kusifiwa, hahitaji kusemeshwa, yani aambiwe fanye hiki, ni mzigo uko ndani ya nafsi.
Anajua anachokifanya.
Kwa hiyo kwenye Biblia pia naweza nikazungumzia tuna watu wengi. Kwa hiyo mimi natamani pia kumsoma Mwamoto kwa namna hiyo kwamba, na kwa nini labda mimi naona kwamba kile alichonacho ni Mungu, kwa sababu tuna matukio mengi. Mimi niliwahi ongoza msafara baadhi ya watu kuja nao hapa kwa ajili ya kuleta kilio kwa serikali. Na hii
Labda nikuulize swali kidogo hapo mchungaji. Uliongoza msafara kuja bungeni au ulikuja kwa Mheshimiwa Mwamoto?
Tulikuwa tunakuja serikalini, na ndio mimi haswa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumtambua Mheshimiwa Mwamoto, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho, ni baba.
Ndio.
Kwa hiyo baba mzuri ndio yule kwamba anaposikia kwenye familia hakuko sawa, hawezi kuwa na amani.
Ndio.
Kwa hiyo nikainuka, na kupitia Mheshimiwa Mwamoto tulipofika hapa sasa tunafikaje? Tulipokelewa, lakini baada ya kukutana na Mheshimiwa Mwamoto akatutambua kwamba tumetoka Iringa, akafarijika, akatupokea vizuri. Lakini tulikuwa na viongozi wengine, ila yeye alichukua nafasi, alionekana kuwa mbele, na ndipo nilipoanza kumuona alilishughulikia ile jambo kama la kwake. Lakini kumbuka hatukuwa na wale watu niliokuja nao, sio tu walikuwa wa Iringa, ilikuwa Tanzania nzima.
Okay.
Lakini mimi ndo nilipata neema kwa sababu, na ndio tunazungumzia watoto, tunaposema watoto manake wao wafanya biashara, viongozi wote, kutambua nafasi ya mchungaji ni muhimu. Kwa hiyo mimi nikawa na mshirika mmoja ambaye ni wa kwangu, akawa ananiambia baba, naomba unisindikize. Kwa hiyo tulipokuja ndipo tukakutana wengine, kwa hiyo na wale wengine wakatambua nafasi ya mchungaji, wakanipa nafasi ya kuwasimamia. Kwa hiyo baadaye tukawa na mtumishi hapa, tulipokutana naye Mheshimiwa Mwamoto, nikaona moyo wake, akatusaidia, akalibeba ile jambo, tukakutana na waziri mkuu vizuri, tukazungumza naye. Na ndipo pia nikajifunza wakati mwingine kumbe watu wanaweza kuichukia serikali ni kwa sababu hawajaweza kufika. Yaani unaweza kukuta mtu akaongea chochote. Na sema hili kwa sababu Mheshimiwa Mwamoto alifanya juhudi kubwa sana Na Mheshimiwa Rita Kabati wakituunganisha pale, wakiwa na Mheshimiwa Achumi, walibeba hili jambo na baadhi ya wengine, lakini huyu Mheshimiwa Mwamoto ndo alikuwa mstari wa mbele.
No.
Kwa tulipofika tukaonana na waziri mkuu, nikajifunza. Kwa tulipokaa na waziri mkuu nikaona ni mtu ambaye pia amenyenyekea, anatamani mawazo, anatamani kujifunza, na pia akatamani kwamba kuona wananchi wanasemaje, wanaielewaje serikali yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini nikajifunza pale kwamba kumbe viongozi wa serikali wanahitaji kuombewa na wanatamani.
Mm, ndio. Mm.
Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi sana, nikaishi hata mimi mwanzo nilihisi kama hakuna daraja kati ya viongozi wa serikali na huku wananchi. Yaani niliona kama ni maadui, lakini kumbe sio maadui.
Ndio.
Unajua sawa, tunawaeleza watu kwamba kuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, lakini ile ile kuthibitisha hivi ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yako mengi tulijifunza.
Ndio.
Kwa hiyo nikamtambua hivyo, nikajiuliza mimi sio wa jimbo lake, lakini alinichukulia kama Mtanzania.
Mm. Okay. Sawa mchungaji. Na hapa tupo tu kwa muda mfupi.
Ndio.
Una lipi la kumwambia mheshimiwa wakati sasa tuone kwamba nini ambacho kinaendelea? Ni jambo gani unaweza kumwambia?
Okay, mimi ninachoweza kukizungumza kwamba naweza kumtia moyo ya kwamba kazi ile anaifanya, nimeshakiri ya kwamba kile alichonacho ndani mimi ninaamini kwamba Mungu alimpa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini vile kwamba Mungu amempa, ninachotaka nithibitishe kwake kwamba kuwa kile alichonacho kinatokana na Mungu, asifikiri hakitakuwa na milima.
Ndio.
Milima ipo.
Mm.
Kuna kukataliwa, kuna kuvunjwa moyo, kuna kudhihakiwa.
Ndio. Mhm.
Ajipe moyo, asiteteleke.
Mm.
Elia alikuwa ni shujaa, lakini alifika mahali alikata tamaa, akaona kama amefika mwisho, lakini Mungu akamwambia we songa mbele. Kwa hiyo mimi nataka nimtie moyo ya kwamba asivunjike moyo, asianze kuomba chakula ale cha mwisho kwamba sasa sitavuka. Na sasa hivi usione kama miaka hii itaishia, hapana.
Mm.
Bado una safari ndefu. Unaweza ukasema hivi nitarudi.
Ndefu.
Sasa hivi tunazungumzia miaka miwili tunaingia tena ulingoni.
Eh. Mm.
Je, nitarudi? Bado watainuka, anaweza kainuka Yezebel. Yezebel ndo aliyemvunja moyo Elia.
Ndio.
Elia aliua manabii wa Baali wengi waliokuwa wanaipotosha taifa.
Mm.
Lakini Yezebel mwanamke akasimama akambomoa Elia alipomwambia siku ya leo Bwana atanipa kichwa chako kitakuwa mikononi mwangu. Maana yake miungu yake. Elia akavunjika, akafichama, akasema Bwana sasa nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hujabaki peke yako, kula chakula, endelea, safari ni ndefu.
Kumbe haya maneno sasa sio ya yule tena, sasa hivi ni maneno ambayo yanamhusu mheshimiwa.
Wow.
Tunashukuru sana. Na wakati tunaelekea sasa kumalizia malizia, nirudi kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, katika jamii zetu tuna watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu, tuna watoto ambao ni vilema, labda miguu, macho, na labda hawa watu mheshimiwa, wewe unawachukuliaje? Maana kuna wengine hawasomi, kuna wengine wana maisha magumu sana. Mheshimiwa, wewe unalionaje hili swala? Hasa tuangalie kwenye kitu ambacho labda wewe unaweza kuwa unahusika nacho, labda ni sehemu ipi?
Na mimi niseme kwanza, kabla sijakujibu, nimefarijika sana na maneno ya mchungaji Kiyeyeu aliposema usikate tamaa, kula chakula, songa mbele.
Ndio. Mm.
Na bahati nzuri mimi na usemi ambao unasema kanyaga twende.
Mm.
Yeah.
Mm. Kanyaga twende. Mm.
Unaweza kukanyaga twende kwa Yesu.
Mbele kwa wow.